Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa furaha kubwa ni kuhusiana na shabiki wa Simba pamoja na uongozi wa Simba kuweza kufurahishwa na kitendo cha MANZOKI kuweza kupewa mkataba na timu ya Simba Sport Club, huku ikiwa ni sababu ya kutaka Simba Sport Club kuweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuizungumza Cesar MANZOKI baada ya kupewa mkataba na timu ya Simba Sport Club. Tunafahamu Cesar MANZOKI alishindwa kusaini mkataba na timu ya Simba Sport Club baada ya timu ya China kuweza kumpandia dau ambapo aliweza kuelekea nchini China kuchezea huko. Sasa swala liliweza kuibuka ni kuhusiana na yeye Cesar MANZOKI kuendelea kukosa namba, lakini pia kukosa furaha katika timu hiyo ya huko nchini China, ambapo ameweza kufanya maamuzi magumu ya kuamua kuvunja mkataba na kujiunga na timu ya Simba Sport Club. Cesar MANZOKI amesema kwamba timu ya Simba Sport Club ni timu kubwa barani Afrika kwa sasa na imekuwa ni tishio na miongoni mwa timu ambazo alikuwa akitamani kuja kuzichezea siku moja, japokuwa kuna timu ambazo zilikuwa zikimhitaji, lakini kwa sasa maamuzi ambayo ameyafanya anahisi kwake ni sahihi kutokana na kwamba Simba Sport Club ina weledi mkubwa na itaweza kumsababishia yeye kuweza kufikia malengo yake ambayo amekuwa akiyahitaji, ikiwemo kumsukuma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ameweza kuiomba Simba Sport Club kumpatia ushirikiano, lakini pia kuwepo na maelewano mazuri zaidi yake yeye pamoja na wachezaji wenzake, ili aweze kuonyesha kile ambacho anatakiwa kukionyesha katika uwanja, lakini pia nje ya uwanja. Mashabiki wengi wameweza kufurahishwa na kitendo hicho kutokana na kwamba MANZOKI alikuwa akitamaniwa siku moja aje kutumika katika klabu ya Simba, lakini leo hii ameweza kukubali rasmi kuja kutoa ndani ya klabu ya Simba Sport Club na kusema kwamba atafanya mambo makubwa, hivyo anahitaji ushirikiano mkubwa tu kutoka kwa mashabiki, lakini pia uongozi wa Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na kile ambacho ameamua kukifanya Cesar MANZOKI baada ya kuja ndani ya klabu ya Simba Sport Club? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.